إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئاتنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio ya mu'min yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anayehitaji kupata mafanikio mbele ya Allah, mafanikio ya duniani na akhera, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wetu wameleta taarifati mbalimbali kuhusiana na neno taqwa. Ibn Taymiyyah rahimahullah subhanahu wa ta'ala yeye anasema at-taqwa lillahi wiqaya bifi'li al-awamir. Taqwa ni wewe kati yako na kati ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ngome, kinga ya kukukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah, wa tarki nawahi, na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mcha Mungu ni yule ambaye anatekeleza maamrisho, kuweka katika taa, lakini pia akajiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapofahamu kwamba jambo hili limekatazwa na Allah, jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili limekatazwa na dini, na akawa ni mwenye kukaa mbali na jambo hilo, mtu huyu ni taqi, mtu huyu ni mcha Mungu, na bila shaka mafanikio yake ya duniani na akhera yatakuwa ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, unwani ya kutuba yetu ya leo inasema almudawamatu ala qiraati alquran alkarim, kudumu kuisoma Qur'an tukufu, kudumu kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi uliopita, mwezi wa Ramadhan, tulihimizwa sana swala la kuisoma Qur'an, umuhimu wa kuisoma Qur'an. Lakini baada ya kumalizika Ramadhani, mtu anaweza akaona kwamba hakuna umuhimu tena wa kuendelea kuisoma Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna umuhimu wa kuendelea kuisoma Qur'an. Mu'min anatakiwa awe ni mwenye kuisoma Qur'an ndani ya Ramadhani na hata nje ya Ramadhani. Huu ni utaratibu ambao Muislamu anatakiwa ajiwekee kwamba awe ni mwenye kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qira'atu al-Qur'an min afdal al-a'mali, Kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa matendo matakatifu, ni miongoni mwa matendo mazuri. Lakini pia wa minal a'mali allati tuqarribu al-'abda ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'ani kitendo hichi kinamuweka mja karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposoma maneno ya Allah utakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa amali, miongoni mwa vitendo ambavyo vinahesabika ni vitendo vizuri ni kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa vitendo ambavyo vinamuweka mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mja kuisoma Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ndugu zangu katika imani, qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'an ni miongoni mwa ibada muhimu, ni miongoni mwa ibada ambazo Muislamu anatakiwa kuzipa umuhimu, kwamba ibada hii natakiwa niiwekee muda, kwamba kuanzia muda fulani naweza nikasoma aya kadhaa, naweza nikasoma labda juzu kadhaa. Anajiwekea muda yeye mwenyewe kwa ajili ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Allama Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah, Sheikh Fawzani yeye anasema na maneno mazuri, anawaeleza Waislamu ya kwamba yambaghi lilmuslimi alla yamurra alayhi shahrun, yatakikana kwa Muislamu usimalizike mwezi ala alaqalli, kwa uchache isipokuwa Muislamu huyu awe ameisoma Qur'ani nzima. Muislamu asije akauacha mwezi wowote ule, iwe ni mwezi wa Ramadhan, uwe ni mwezi mwingine. Muislamu hatakiwi mwezi mzima ukamalizika bila ya kuihitimisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kuisoma Qur'ani yote. Na hii anatuambia kwamba ni kwa uchache, ala alaqalli, kwa uchache Muislamu anatakiwa ajitahidi kila mwezi aihitimishe Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, aisome Qur'ani yote. Wa in qara'ahu fima huwa aqallu min dhalika, lakini kama Muislamu ataihitimisha Qur'an kwa muda ambao ni mchache kuliko huo wa mwezi mmoja, mfano fi kulli 10 ayami marra, mfano akajiwekea utaratibu kwamba kila baada ya masiku 10 na ihitimisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fahadha ahsan, hili ni jambo zuri kwamba katika mwezi mzima Muislamu huyu mwezi anaihitimisha Qur'ani mara moja, kumi la pili anahitimisha tena Qur'an, kumi la pili anaisoma Qur'ani yote. Ndani ya mwezi mmoja anakuwa anaisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, amehitimisha Qur'ani mara tatu. Sheikh anasema hili ni jambo zuri sana na Muislamu anatakiwa ajiwekee utaratibu huo. Lakini pia wa idha qara'ahu fi kulli sab'ati ayamin, ikiwa Muislamu atajiwekea utaratibu atahitimisha Qur'ani kila baada ya siku 7, fahadha ahsanu, jambo hili vile vile ni zuri. Wa in qara'ahu fi kulli thalathati ayamin marra, na ikiwa atahitimisha Qur'ani kila baada ya siku 3, fahadha ahsanun, kufanya hivyo ni jambo zuri vile vile. Kwa ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tujiulize kwa maelekezo haya ya Sheikh Fauzani, wewe Muislamu unaihitimisha Qur'an, huwa unaisoma Qur'ani mwanzo mwisho, ndani ya mwezi mmoja unaihitimisha Qur'ani mara ngapi? Au ndani ya mwaka mzima unaihitimisha Qur'ani mara ngapi? Nafasi tunayo, mtu akatenga muda wake kila baada ya salati subhi anakaa anaisoma Qur'ani ya Allah, anachukua muda wa lisali moja kabla hajaenda kwenye mihangaiko yake. Lakini pia anaporejea jioni kabla ya kulala akatumia muda kidogo kwa ajili ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi Waislamu tunafanyaje? Ratiba zako zimekaaje kwa upande wa Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Masahaba walikuwa wanajitahidi kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine wanashughulishwa na mambo mengi, wanashughulishwa na mambo magumu, wanashughulishwa na mambo mazito ya jihadi na mambo mengine. Tunaelezwa kwamba masahaba walikuwa wanaporudi kutoka vitani, Khalid bin al-Walid yeye alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inasemekana ya kwamba yeye anapotoka jihadi akiingia mjini kwake anakaa kuisoma Qur'ani ya Allah, anaanza baada salati subhi mpaka anakuja kukutwa na salati dhuhuri akiwa anayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka maulama wetu wanatuambia ya kwamba kana idha qaraa al-Qur'an, Khalid bin al-Walid alikuwa anapoishika Qur'ani anaisoma baka analia, wayaqulu, na anasema maneno haya, shaghlani aljihadu ani alquran, imenishughulisha mimi jihadi na kuisoma Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba anakuwa katika ibada ngumu, ibada nzito, lakini bado anaona hajaitendea haki Qur'an, hajaisoma Qur'an. Anapopata fursa hata kama ni siku moja, fursa hiyo anaitumia vizuri kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, huyu Khalid bin al-Walid yatahasaru ala hayatihi, anajuta na anaona amepata hasara katika maisha yake kwa kule kutoisoma Qur'an. Atadhira bihi inda Allah yawm al-qiyama, ili tukajitetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kilichotushughulisha sisi ni nini mpaka nafikia mahala inapita muda mrefu Muislamu hajaisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hapa kila mmoja ajiulize, kilichokufanya ukawa uko bize na kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Na je, hicho kilichokufanya ukawa bize ni kweli unaweza ukaenda ukajitetea nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? La wallah, kwa hakika sisi hatujashughulishwa na jihadi, bal shaghalatna a'maluna wa shahawatuna, lakini kilichotuweka sisi bize ni mambo yetu na kazi zetu, ni matamanio za nafsi zetu, vile mtu anavyoona. Mtu yuko tayari kusoma gazeti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hayuko tayari kuchukua maneno ya Allah na akayasoma. Anaweza akachukua muda mrefu kusoma gazeti, kusoma vitabu vingine, lakini Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala hasogei wala haisomi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue ya kwamba tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sisi kujitenga na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye tabia hiyo inaonyesha kwamba mtu huyu ni bora kuliko watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kama unamtafuta mtu mbora katika ardhi hii, kama unamtafuta mbora katika umma huu, amekwisha kufahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbora wenu ni yule ambaye atajifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile akawa ni mwenye kuwafundisha watu wengine. Huyu ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba katika zama hizi anaonekana mtu huyu sahibu al-Qur'an, mtu aliyehifadhi Qur'an anaonekana ni mtu dhalili katika jamii, anaonekana ni mtu ambaye amepitwa na wakati katika jamii, anaonekana ni mtu ambaye hana thamani katika jamii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia mbora wenu ni yule atakayejifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kisha akawa ni mwenye kuwafundisha watu wengine. Ahibba, ndugu zangu katika imani, maneno haya yanafahamisha ya kwamba anna afdala almuslimina, hakika aliyekuwa ni mbora kuliko Waislamu wote, wa arfa'ahum dhikran, na ambaye utajo wake ni wa juu, wa a'lahum 'inda Allahi daraja, na mtu ambaye ana daraja la juu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni man ta'allama alquran, Ni yule atakayejifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala qira'atan, kwa kuisoma, wa tadabburan, na kutafuta tafsiri yake na maana yake, wa hifdhan, na kuihifadhi Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mbora wetu ni yule ambaye atakuwa anachezea katika sehemu hizi tatu, akawa ni mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana mtu mwingine hajui kuisoma Qur'an, akaona hii ni fursa ya mimi kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kujifunza akafahamu kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kujifunza tafsiri yake. Lakini pia baada ya kujifunza tafsiri yake akawa ni mwenye kuyahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa ni mwenye kuyafanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ndugu zangu katika imani, kukaa mbali na maneno ya Allah, kukaa mbali na Qur'an, hii inaweza ikapelekea ukawa ni miongoni mwa wale ambao wameihama Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walioihama Qur'an ya Allah wameshtakiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeshtaki ni nani? Aliyeshtaki ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na shtaka hili likanukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, na amesema Mtume, ee Mola wangu, hakika watu wangu, hakika umati wangu wameifanya Qur'ani hii ni hamo, wameihama Qur'an, hawana muda wa kuisoma Qur'ani yako, hawana haja ya kuyasoma maneno yako. Maulama wa tafsiri wanatuambia, man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hakuisoma Qur'ani, hajui kabisa kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kuridhika na hali hiyo kwamba yeye hajui kuisoma Qur'an, huyu mtu ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah ni kwa nini aliyahama na kuyakimbia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliyoihama Qur'ani ya Allah, andaa majawabu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu, yeyote ambaye hakuisoma Qur'an, hajui kuisoma Qur'an na ameridhika na hali hiyo, huyo ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man qaraa al-Qur'an, na mtu ambaye ataisoma Qur'ani, anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, walam yatadabbar bima fihi, lakini akawa hajui tafsiri ya Qur'an, hajui hapa nimeamrishwa kitu gani, hajui hapa nimekatazwa kitu gani, anaisoma Qur'an hajui maelekezo ya Allah, hajui maamrisho ya Allah, hajui hapa ninaelekezwa kitu gani, huyu vile vile atakuwa ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qaraa al-Qur'ana wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, na yeyote atakayesoma Qur'an na akawa anaweza kutoa tafsiri vizuri, anaifasiri Qur'ani vizuri, walam ya'mal bima fihi, lakini hakuwa tayari kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'an, huyu vile vile atakuwa ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, ndugu zangu katika imani, maneno ya Allah Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kujifunza, na Muislamu asikate tamaa kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni mambo mangapi ambayo Muislamu unajifunza? Lugha ngapi ngumu ngumu umeweza kujifunza na ukazijua? Lugha ngapi unafahamu wewe Muislamu? Lakini pia kuna mambo mangapi ambayo umeyasoma ya kidunia na ukayaweza na ulikuwa huyawezi, tena ni magumu kweli, lakini Qur'ani hii ni rahisi. Kwa nini Muislamu hauchukui hatua ukaanza kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ndugu zangu katika imani, kusoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna malipo mengi. Kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna fadhila nyingi, lakini pia kuisoma Qur'an ni kufanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala tano, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku, wakatoa kwa ajili ya kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sirran wa alaniya, wakatoa kwa siri na kwa dhahiri.
Yarjuna tijaratan lan tabur, hawa wanafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, tena biashara yenyewe ni biashara isiyokuwa na hasara. Ahibba, tuisomeni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tenga muda kwa ajili ya kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo kuna faida nyingi na kuna fadhila nyingi. Miongoni mwa faida
Na fadhila za kuisoma Qur'ani
ya Allah subhanahu wa ta'ala, shafaatu lisahibihi yawm alqiyama, kwamba Qur'ani hii ambayo unajifunza na kuisoma siku ya Kiyama itakwenda kukutetea na kukuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani itakwenda kukutetea na kukuombea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama hali ndiyo hiyo, kwa nini usiyasome haya maneno ili haya maneno yakawe ni mtetezi wako siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu, Abu Umama anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema iqra'u alqur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm alqiyama, hakika Qur'ani hii itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, hali ya kuwa ni yenye kuwaombea wale watu ambao walikuwa wakiisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Qur'ani hii tukiisoma na tukaipa muda tukayasoma maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama maneno haya yanaweza yakaenda yakakuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana kutokana na makosa uliyokuwa nayo, kutokana na madhambi uliyokuwa nayo, Allah amekuhukumu kuingia katika moto wake, lakini Qur'ani, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakutetea ili usiweze kuingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida kubwa ndugu zangu katika imani. Ahibba, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida na fadhila za kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nailul ajri almudha'af, ni Muislamu kupata ujira ambao umeongezwa thawabu nyingi. Unapoisoma Qur'ani thawabu zake ni nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, falahu bihi hasana, anayo kwa herufi hiyo moja anaandikiwa jema na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal asharatu bi'ashri amthaliha, na jema moja linalipwa thawabu 10 mfano wake. Kisha Mtume akasema, la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba alif lam mim hii ni herufi moja. Sisemi ya kwamba unaposoma alif lam mim hii ni herufi moja. Mtume akatoa ufafanuzi akasema, walakin alfu harfun, alifu ni herufi, wa lamu harfun, na lamu ni herufi, wa mimu harfun, na mimu ni herufi. Kwa unaposoma alif lam mim umesoma herufi tatu na unapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapata thawabu 30. Sasa sikwambii ukasoma peji nzima, sikwambii ukasoma juzu nzima, sikwambii ukasoma msahafu mwanzo mpaka mwisho ukaihitimisha Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo unayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo hayo ni makubwa kupita maelezo. Kwa kutokana na thawabu hizi na malipo haya ambayo anayapata mtu mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini usitenge muda? Kwa nini usichague muda kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibba, tunaendelea na hotuba yetu ya pili kuelezea fadhila na faida atakazozipata mtu mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu mliosimama hapo mlangoni, tupandeni juu, kuna nafasi ya kutosha. Kwa upande wa wanaume pandeni juu ghorofani, tunaomba tupande juu, na nyinyi mlioko huko kwenye ngazi pandeni juu kule ghorofani, kuna nafasi za kutosha, tusisimame hapo nani njiani.
Kwa hiyo pandeni juu, kuna nafasi ya kutosha kabisa. Ahibba, miongoni mwa fadhila na faida na matunda ya mtu kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nailu lmanzilati rafia yaum alqiyama, ni kwamba mu'min muislamu atapata daraja ya juu peponi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa mtu ambaye anayo Qur'an, aliyekuwa akiisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataelekezwa na atapewa maelezo haya peponi. Ataambiwa iqra wartaq, soma na upande daraja, warattil kama kunta turattilu fi dunya, na isome Qur'ani kama ulivyokuwa ukiisoma duniani. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, hakika daraja lako ni mwisho wa aya utakayoisoma. Kwa maana peponi watu watakuwa ni madaraja mbalimbali. Kuna watu watakuwa daraja ya juu, kuna watu watakuwa daraja za katikati, kuna watu watakuwa daraja za chini, kutokana na kiasi cha Qur'ani alichokibeba. Sasa ndugu zangu katika imani, utakapoambiwa na Mola wako kwamba isome Qur'ani alafu hauna chochote katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwambia sijui, utamwambia sijahifadhi. Unachokisoma ni kile ambacho kiko katika kichwa chako. Sidhani kama utamwambia ya Allah, hebu naomba ruhusa kidogo nikatafute msahafu, naomba ruhusa nikatafute juzuu ili nije nikusomee. Utakisoma kile ambacho kiko katika kichwa chako, ulikihifadhi, ulihifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi hii, kwa hakika Muislamu unatakiwa uyahifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwanza kila siku unafanya ibada na ndani ya ibada yako unatakiwa kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hauna Qur'ani utasoma nini? Kila Muislamu achukue maamuzi ya kujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Qur'ani hii ikamweke karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibba, miongoni mwa faida za kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibtiadu ash-shaytanu li sahibi al-Qur'an. Miongoni mwa faida na
Matunda na fadhila za
kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba huyu mwenye Qur'an, shaitani wa kijini huwa anakaa mbali naye. Lakini vile vile nyumba ambayo inasoma Qur'an, shaitani wa kijini huwa anakaa mbali na nyumba hiyo. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema, inna albayta alladhi yutla fihi alquran, hakika nyumba ambayo husomwa ndani yake Qur'an, ittasaa bi ahlihi, nyumba hii huwa ni pana kwa wenyewe, nyumba hii huwa ina furaha kwa wenyewe, nyumba hii huwa ina amani kwa wenyewe, kwa sababu ya kusoma Qur'ani ndani yake. Wa kathura khairuhu, na kheri nyingi zinakuwepo ndani ya nyumba hiyo. Nyumba ambayo inasoma Qur'an, kheri zake zinakuwa ni nyingi. Wa hadaratuhu almalaika, na nyumba ambayo inasoma Qur'an, malaika huhudhuria katika nyumba hiyo, malaika wa Allah huingia katika nyumba hiyo. Wa kharajat minhu shayatin, na mashaitani wa kijini huwa wanatoka na kuondoka katika nyumba ya Muislamu huyu. Hizo ni faida za kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, unapoisoma Qur'an, nyumba yako inakuwa ina furaha, nyumba yako inakuwa ina amani, lakini pia kheri ndani ya nyumba yako, kheri zake zinakuwa ni nyingi sana. Lakini nyumba yako wanaingia malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyumba yako inakimbiwa na mashaitani wa kijini. Kisha akasema, wa innal baita alladhi la yutla fihi alquran, na hakika nyumba ambayo haisomi Qur'ani ndani yake, daqa bi ahlihi, nyumba hiyo inakuwa ni nzito kwa wenyewe, nyumba hiyo inakuwa haina amani kwa wenyewe, nyumba hiyo inakuwa haina furaha kwa wenyewe. Inawezekana Muislamu amejenga nyumba nzuri, lakini nyumba hiyo anakuwa haina furaha na yeye. Tena anapokuwa yuko kazini huku yuko vizuri, ana furaha, inapofika jioni anatakiwa kurudi nyumbani, anaanza kufikiria Ile nyumba nakwenda kuingia ingiaje kwenye ile nyumba? Nyumba ni nzito. Wa qalla khairuhu, na kheri zake zinakuwa ni chache. Wa kharajat minhu almalaika, na malaika wa Allah hutoka katika nyumba ambayo haisomi Qur'an, wanatoka na wanaenda zao. Wa hadaratuhu ashayatin, na mashaitani wa kijini huwa wanaingia katika nyumba hiyo. Yaani unakuwa unaishi na mashaitani wa kijini ndani ya nyumba yako. Hii nyumba ambayo unaishi pamoja na mashaitani wa kijini, ni lini itakuwa na raha? Ni lini itakuwa ina furaha? Ndio unakuta watu wanagombana kila siku. Kosa dogo tu ugomvi mkubwa. Watu wanakosana kidogo, ugomvi wake ni mkubwa, lakini pia nyumba haina furaha. Saa nyingine mtu anahisi kuna watu wanatembea, saa nyingine anahisi kama kuna watu wanapika ndani ya nyumba yake, saa nyingine mtu anahisi kama kuna mtu anamvuta mguu anataka kumtoa nje. Saa nyingine ala muhimu ni kwamba nyumba hii ina mauzauza mengi. Kwa nini? Kwa sababu haisomi Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau ingesoma Qur'ani, shaitani gani atakaa katika nyumba hiyo? Amekaa mtoto hapa anasoma Qur'an, mama anasoma Qur'ani pale, baba anasoma Qur'an, mtoto mwingine anasoma Qur'ani pale. Shaitani gani wa kijini anaweza akaishi katika nyumba ngumu hii? Bila shaka mashaitani wote wa kijini watatoka katika nyumba hii na nyumba hii itakuwa ina amani. Ahiba, ndugu zangu katika imani, khutba ya leo yetu ilikuwa inatuambia umuhimu wa kudumu kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeyaona tuliyoyaona ndani ya Qur'an na ndani ya khutba. Kila mmoja achukue hatua ya kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hajui, na kama unafahamu, tenga muda kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni aibu kwa Muislamu, harun thumma harun, ni aibu kwa Muislamu inapita siku nzima hajayasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii ni lini utakuja kuihitimisha hii Qur'an, sikwambii ni lini utakuja kuusoma msahafu mzima. Kama siku nzima inapita, unaweza ukakaa kijiweni ukazungumza muda mrefu, lakini maneno ya Allah haujasoma. Utakwenda kuulizwa na Allah kunako na muda huo. Kwa ndugu zangu katika imani, kuna faida nyingi na kheri nyingi na faida nyingi zinazopatikana kutokana na mtu kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ya Allah tuliyasoma sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hata baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani tuendelee kuyasoma maneno haya. Ni aibu Muislamu ameishi ndani ya Uislamu ana miaka 20, 30, 50, lakini hayajui haya maneno, hajui kusoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa walimu wako wa kutosha, walimu wako wengi. Chukua hatua, jifunze maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وانصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.